Lakini tuendelee kuwa mikononi mwa Mungu, tuendelee kuamini ya kwamba pamoja na majonzi yetu Mungu yuko pamoja na sisi. Tumezoea sana kusema kifo ni fumbo, lakini huwa ni rahisi unaposikia kwa jirani, lakini ikiwa ndani mwako unaposema kifo ni fumbo, kunakuwa na maswali mengi na ni hakika kifo ni fumbo. Lakini tunapoendelea kujiuliza juu ya fumbo hili, tunaendelea kukumbuka juu ya neno la Mungu linalotuambia kwamba shukuruni kwa kila jambo. Ingawa wakati mwingine huwa tunajiuliza tushukuru nini katika mazingira kama haya, lakini bado tunatakiwa kushukuru. Tunatakiwa kushukuru kwa sababu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Tunapoishi duniani tunasema kuishi ni Kristo kwa sababu tunatakiwa kuishi tukitenda kazi na tukitenda mapenzi ya Mungu. Tumeletwa duniani kwa kusudi kamili ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Mungu angeweza kushuka kwa kiwiliwili chake mwenyewe, lakini badala ya yeye kushuka, sisi tumeletwa duniani, tumezaliwa duniani ili tuweze kutenda mapenzi yake. Sasa tukishatenda mapenzi yake, tukifa tunakwenda kula faida. Tunapoishi tunatengeneza faida. Tunapokufa ndipo tunapoenda kutumia ile faida ambayo tuliifanya tukiwa duniani. Na ndio maana tunasema kufa ni faida. Sasa kufa kunaweza kukaa ni faida ikitegemea kwamba ukiwa duniani ulifanya nini na uliwekeza wapi na uliwekeza nini. Na hapa ndipo ambapo huwa hatuwezi kujidanganya. Kila mtu anajua amewekeza wapi na amewekeza nini. Huwa tunaweza tukasema kwamba unaweza ukamdanganya jirani yako na unaweza ukamdanganya mtu yeyote yule, lakini kuna nafsi tatu huwezi kuzidanganya. Nafsi ya kwanza, huwezi kujidanganya wewe mwenyewe, nafsi yako inajua uko wapi. Namba mbili, huwezi kumdanganya Mungu kwa sababu Mungu yupo na anajua kila kitu na anaona. Tatu, huwezi kumdanganya shetani. Na ndio maana aliweza hata kwenda kumwambia Mungu juu ya Ayubu kwamba yule mtumishi wako ni 1, 2, 3. Kwa hiyo shetani anatujua, na ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu ili tuweze kumfukuza shetani saa zingine asijue tunafanya nini. Lakini mahali tulipo pengi Mungu anatuangalia na shetani na yeye yupo anazunguka zunguka anatuangalia, kwa sababu yeye ndiye mshtaki wetu, ingawa mbele ya Yesu Kristo mashtaka yetu yalifutwa. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza hapa ni kwamba tunawekeza nini? Mwenzetu amelala, saizi anakula faida. Kwa ajili ya ubinadamu wetu tunatengana naye kimwili, tunalia kwa sababu ya ubinadamu. Hata Yesu alipomkuta Lazaro amezikwa alilia kwa sababu alikuwa na mwili wa binadamu. Kwa hiyo ni haki yetu kulia, ni halali kabisa kulia, ili mradi tulie kwa utaratibu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, tuendelee kuomboleza wapenzi wangu, mamangu, Mama Sesi, Richard, Dennis na wengine wote. Tuendelee kuomboleza, lakini tuomboleze kwa matumaini, tukijua kwamba mpendwa wetu Mzee Benard Membe amepumzika. Sisi ndio tunaohangaika sasa hivi. Kifo ni kama kulala usingizi mzito, na kila mmoja hapa ana uzoefu wa kulala usingizi mzito. Ukilala usingizi mzito afu mtu aje akuamshe, aisee, unaweza ukamchapa kibao, kwa sababu unatamani angekuacha uendelee kulala. Kulala ni kuzuri, unapumzika, ile complete rest. Lakini pale huwa tunapata matumaini kwa sababu tunaamka. Na kwa mzee wetu Membe tunapata matumaini kwa sababu siku parapanda ya mwisho ikipigwa ataamka. Na ndio maana huwa tunasaisha, tunasema, watu wanasema kaburi ni nyumba ya milele. Hapana, kaburi sio nyumba ya milele, ni nyumba ya muda, kwa sababu siku parapanda ikipigwa waliolala watatangulia kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Tunapata hayo matumaini. Huyu amelala usingizi mzito, amepumzika, hana tabu tena. Kwa hiyo tujiangalie sisi, tunapolia tujipeleleze sisi, tunawekeza wapi, ili tutakapolala usingizi tuwe tumelala mahali pazuri, kwa sababu ukiwekeza vibaya, utakapolala namna hii, wote mnajua shida ni nini.
Kwa hiyo Mungu aendelee kututetea, Mungu aendelee kutusaidia, Mungu aendelee kuwa mfariji wetu tukiwa tumejawa na hayo matumaini kwamba liko pumziko wakati tunasubiri parapanda ya mwisho. Liko pumziko wakati tunasubiri parapanda ya mwisho. Lakini narudia tena, pumziko hilo linategemea sana tumewekeza wapi. Na tunawekeza wapi? Narudia tena, kila mtu nafsi yake inafahamu anawekeza wapi. Kama unawekeza mahali pabaya, unajua utakwenda wapi. Kama unawekeza sawa sawa na mapenzi ya Mungu, unajua utakwenda wapi. Mungu atusaidie sana, tuwekeze mahali palipo bora, tuwekeze mahali ambapo hata tukilala usingizi tutakuwa tuko kwenye pumziko, ili parapanda ikilia tuamshwe na kwenda kumlaki Bwana Yesu, sio tuamshwe na kwenda kwenye ziwa la moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Chapride.